Serikali ya Zanzibar imesema inahitaji uwekezaji mkubwa wa sekta za maji na umeme ili kuongeza ufanisi wa huduma za uhakika kwenye sekta hizo.
So we have been responsible for,
Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu iliyotolewa leo imebainisha kuwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza na uongozi wa kampuni ya WAPCOS Limited ya India uliofika Ikulu ya Zanzibar.
We are just concluding a project here, a major water project. So we'll be happy to work with you. And as you know, you're a public entity, but I think the rules and regulations are the same, that you have to go through the tendering process here.
yeah, yeah.
So we'll be happy to work with you. In Zanzibar, there are two sectors of water and power. We need more investment in these two sectors. Power, for example, is we are almost at the limit of what we are getting right now.
Daktari Mwinyi amesema hadi sasa Zanzibar inapokea megawati 110 za nishati ya umeme kutoka Tanzania bara. Hivyo amesema serikali ina dhamiria ya kuzalisha umeme wake wenyewe na iko tayari kushirikiana na kampuni yoyote itakayokuwa tayari ili kuanza hatua za upembuzi yakinifu.
Megawatt, but it doesn't carry full capacity.
Daktari Mwinyi ameikaribisha kampuni ya WAPCOS Limited endapo inavutiwa kufanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya India ni wadau wakubwa kwenye huduma za jamii na zimekuwa zikishirikiana kwenye nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwemo elimu.
Later on, it was extended to 24 more towns.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Million dollar in water supply from Exim Bank.